Tunakuwa muda mzuri wa kwenda kuanza, na tungilihitaji watu tusogee huku mbele. Tunaona kuwa hali ya hewa sio nzuri zaidi, lakini yote ni baraka kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo tutahitaji watu wajogee huku mbele. Ila vile vile tukumbuke social distance. Tujitahidi tukumbuke social distance. Na kabla tuanze, tutamwalika Mwalimu Pascal aje akatufungulie na maombi. Karibu Mwalimu Pascal.
Bwana asifiwe. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu unaishi mahali pa kuinuka, wewe ni mwingi wa rehema na tena upewe sifa kwa sababu siku ya leo ulikuwa umeiandaa, ulikuwa umeijua kuwa tutakuwa hapa kwenye mlima kama huu. Tunakuita uwepo wako uwe karibu yetu, nguvu ziwe zako ziwe karibu yetu. Acha mapenzi yako yatuzingire, nguvu za shetani tunazikomesha katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mibaraka iwe pamoja na sisi. Acha sherehe hii ipitike katika mikono yako, na waliokuwa njiani tunawaombea ili wafike salama salimini, ili tukafurahi pamoja na tuache ulinzi wako utawale, na tuanze pamoja na wewe na tumalize pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Leo ni siku tofauti, na mtu mwenye atakuwa hana furaha leo itabidi tuite dokta mupime vizuri, kwa sababu leo ni siku tofauti. Ijapokuwa tuko kama ni confinement kama ni nini, lakini tunapasha furahi na Mungu tena anatutumia na mvula ambao ni baraka. Amen, amen. Ni muda mzuri sana ambao tunaenda kwanza kuwakaribisha nyote ambao wamefika mahali hapa. Mungu awabariki sana, kwa sababu tunajua kuwa watu wengi wako busy na shughuli za Marekani, lakini ubarikiwe sana mpendwa, wewe ambaye umekubali kuacha shughuli zako na kupokea mwaliko huu kuja kusherehekea pamoja na jamaa. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Amen, amen. Furaha iko? Furaha iko? Tusisahau mila. Nakumbuka kwetu wakati watu wako na furaha na watu kama wako sehemu hii, sijui wanakuwa wanapiga lakini siyaisikia. Ni kama vile tuko kwenye matanga. Sasa zile vigelegele mlizisahau Afrika. Sasa siyazisikia kabisa, siyazisikia. Wamama muko? Hamna kabisa. Hamna. Sana. Na kila kwenye uko nasikia ile raha ya kuitwa mama. Na hasa ninyi mama zetu ambao ni Wakristo. Yaani mnakuwa na privilege moya mkubwa. Ni privilege moya mkubwa. Privilege
Amen, amen.
hizi.
Bora Kirundi.
Ila tutajaribu zote, amen. Kule nyuma kuna milango minne. Utaacha mlango wa kwanza, wa pili ni kwa wamama, wa tatu yaani unapita hapo kule nyuma kuna milango minne. Ya kwanza ni mlango wa ofisi, wa pili ni mlango wa mama, wa tatu ni maintenance, na mlango wa nne ni kwa ajili ya wababa. Tunakuwa na furaha kuwakaribisha akina baba zetu na akina mama zetu, na kwa lugha yetu ya Tanzania tunasema mabibi na mabwana siku ya leo. Amen, amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Lakini kweli sijasikia, hamjanibariki kabisa, tusidanganyane. Amena zenu zikingali zinagonda. Hapa sio Afrika, hapa ni Marekani. Kweli tukisema amena, zile amena zote za machicken tuzisikie.
Vitamini ya chicken tuzisikie, kwa sababu sio tena Afrika aseme kwenye utajiuliza nitakula nini. Hapa Mungu ameshatupatia, na ndio sababu kukikoa amina si tunajibia tu. Sio tena zile amina za kugonda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina inakuwa ya mlikuwa. Acha tuseme amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudilia kusema leo ni siku tofauti. Leo ni siku ya furaha. Na mtu mwenye atakuwa hana furaha, ninarudilia kusema atuambie tuite daktari afanye nini, akuya mwangalie, kwa sababu atakuwa ni mgonjwa. Atakuwa ni mgonjwa kabisa. Ninajua kila mtu yuko anajiuliza, kweli? Ni kweli? Ni ndoto ama inakuwa live? Sio tena nini? Ndoto. Hapa kabisa inakuwa live. Na bila kupoteza muda, acha tumwalike mchungaji Efaya kwa ajili ya neno fupi. Karibu. Karibu mchungaji. Kwenye kuko chakula ya kimwili na ya kiroho haifanyake nini? Haikosa. Amen, amen. Basi bila kukawia tutasoma tu neno fupi. Tutasoma neno fupi. Wenye kuwa na Biblia, ninajua hata kwenye simu zetu Mungu ametusaidia, tunakuwa na Biblia. Amen. Wenye kuwa na simu wanaweza wakafungua, itakuwa ni mstari wa Efeso 4. Tunasoma Waefeso 4, tunasoma mstari wa 13. Amen. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili atusaidie. Waefeso 4:13. Kuna mtu mwenye kuwa na Kiswahili, Biblia ya Kiswahili?
Nasema
Pelekea microphone.
Waefeso ngapi?
Waefeso 4:13.
Mpe microphone.
Okay. Waefeso 4:13 inasema, nasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitagusia tu maneno mawili ama matatu. Kwenye watu walisikia kuna neno ya umoja, ndio neno kubwa ambayo iko pale. La kwanza ni umoja. Neno la pili lilikuwa neno gani? Neno la pili lilikuwa neno gani akina mama? Imani. Na neno la tatu? Jina la Bwana libarikiwe. Acha nigusie haya maneno matatu. Sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Sisi tena narudilia, sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ambao Mungu amekubali kututengeneza wenyewe kwa mikono yake, akatia na pumzi ndani yetu. Hiyo siku ya kwanza Mungu alitoa kitu ambayo inaitwa ukabila ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Alitoa ukabila akatia umoja. Na utaniuliza kwa nini unagusia lile neno? Ni kwa sababu wote ambao tumempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi wote ni watoto wa familia moja. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ukiongea Kiswahili, hata ukiongea Kiingereza, hata ukiongea Kirundi, hata ukiongea Kichewa, hata ukiongea lugha tofauti, tumeshakuwa mtu mmoja tangu bustani ya Edeni. Tena Biblia inaendelea kusema pia na kuhusu imani. Wakati sisi tunakuwa tunaishi katika ule umoja, vile vile tunasukuma na imani yetu kutumainia kuwa yale yote ambayo Biblia inasema ni kweli. Wamama tunalala. Imani ni kusadiki ama unakubali kitu ambao haujaona. Unakubali kitu yenye haujaona. Sisi wote hapa tunajua kuwa Yesu alikufa msalabani, lakini hakuna mtu alimuona. Ni kwa sababu ya imani. Ile imani ambayo tumehubiriwa, ile imani ambayo ilitoka Golgotha, inatufanya tuamini. Kupitia imani tunaamini kuwa ipo siku ulimwengu utafanya nini? Utanyakuliwa. Upo siku wa Kristo watanyakuliwa. Ipo siku watu tutarudia kwetu kwenda kumulaki Yesu Kristo. Ipo siku tutakuwa tunaulizana, kumbe na wewe ulishinda. Ile jina ambalo najua. Na sasa mtu ambaye haishi katika umoja itakuwa vigumu awe na imani, kwa sababu kwenye matengano iko hakuna imani. Lakini huku kukiwa umoja, kama vile Biblia inatuambia, imani itapata kazi. Umoja ni nguvu, lakini matengano ni madhaifu. Kuna mtu nilikuwa ninaongea naye leo asubuhi, nikamwambia katika maisha ni vizuri uwe mtu mzuri, ujue kuishi na kila watu, kwa sababu hakuna mtu anajizikaka. Hata ukuwe milionia, hata ukuwe na majina gani, lakini ile siku ya kurudi mubudongo utahitaji watu wa kusindikiza, sio wewe mwenyewe ndio utajipeleka. Nikamwambia ndio sababu hatuna haja ya kuringa, hatuna haja ya kujiinua, hatuna haja ya kujitapa, kwa sababu sisi wote mapua kingali inaangalia chini. Kama pua yangu itakuwa iko tofauti na angalia juu, basi ache niringe. Lakini cha kuringia ni nini kama siko katika Kristo? Cha kuringia ni nini kama sitajua kuishi katika umoja? Cha kuringia ni nini kama sitakuwa na imani? Cha kuringia ni nini kama mimi kabisa sitakuwa ninakubali kuitwa mwana wa Kristo? Itakuwa ni bure tu. Lakini acha tusaidiane na kuambiana kuwa yale mambo matatu ambayo Paulo aliandikia Waefeso, acha yaonekane kudumu ndani yetu. Tuonekane kuwa mtu mmoja wenye kuwa na nia moja. Tusiwe watu ambao tuko mguu mmoja huku na mwingine mguu huku, lakini tuonekane kuishi katika umoja, ule umoja ambao Kristo alionyesha pale msalabani. Basi Mungu awabariki na Mungu awabariki neno lake. Amen. Tunaendelea na programu yetu. Vile vile sasa tunakuwa muhali ya kukaribisha, tunataka tuone mke mtarajiwa wetu Na wakati wataingia nitawasihi tu kwa heshima. Wakati mke mtarajiwa ataingia, nitawasihi kwa heshima tusimame tu, tumuoneshe shangwe, tumuoneshe na vigelegele kusudi ajisikie kabisa kuwa amepokelewa katika familia.
Ntango mokili eboyaka te, ntango lola etatolaka ye, ntango mokili efingaka te, ntango lola etombolaka eh. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo apona ngai, nasalela uta bomwana na ngai. Woo! My Lord. Hey. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God. My Lord. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Ah, nalingi Yesu bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo apona ngai, nasalela uta bomwana na ngai. My God. Ah, ntango akitaka na eklesia, ah, papa eh. Banjelu babeta ngonga, eh, ngonga azomemanga na nkembo. Ay, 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 ay. Atangisaki makila, ah, mpo na ngai, ah, mpo na ngai. Nazomata neti mpongo. Sala maboko boye, ozomata, on y va, monte encore. Plus haut, plus haut, plus haut. Alongolaka soni ya bomoi na yo, ya bomoi na yo, asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomoi na yo, soni ya libota na yo, asalaka na ngonga. Eklezia etinda nzembo yaya ye, hey. Banguna bamemi ngambo, ngambo. Bima na kati ya nkunda. Sors au nom de Jésus. J'ai une bonne nouvelle pour toi aujourd'hui. Yokango. Eh, eh. Lazaro aza kosekwa. Eh, eh, yeah. Alongolaka soni ya bomoi na yo. Asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga. Hey, Atalaka motema, atalaka motema, asalaka na ngonga mpona yo. Akitaka na nkembo, akitaka na nkembo na kati na eklesia. Apesaka mabota, apesaka mabota, Nzambe na Ana mpona yo. Ye akanisaka bana, akanisaka ngai, ye asalaka na ngonga. My Lord Jésus, hey! Mayelu babeta ngonga. Ngonga. Bima na kati ya nkunda. Nakanisi ekulusu.
Ça, c'est une bonne nouvelle pour toi, Yokango. C'est pour toi.
Lazaro aza kosekwa.
Lelo, aujourd'hui même, maintenant même. Lève les mains, puis on y va.
Alongolaka soni ya bomoi na yo. Hey! Asalaka na ngonga. My Lord, alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga.
Lève les mains, atalaka motema, lobango. Plus haut, atalaka motema. Tango mokili ezofinga, lui regarde dans ton cœur et il voit tout.
Loba, afongolaka lola, afongolaka lola, asalaka na ngonga.
Loba lisusu makasi yo moto ana bitumba.
Apesaka elonga ye, elonga ye, asalaka na ngonga. My Lord, amonga na lokumu ye, pesa ye lokumu ya na ngai. Alongolaka soni, alongolaka soni. Dis-le encore, alongolaka soni, soni. Oh my Lord.
Lève les mains. Ressens la gloire de Dieu. Quand il descend, même les morts ressuscitent.
Lakini inakuwa ni ukweli. Ama nimeona vibaya? Unitafutie miwani kwa sababu ni kama vile sijaona. Nafikiria ni kama vile ametokea ku White House. Na amekuja na wale vijana ambao wamepiga masuti sasa. Watanzania wanaweka watanashuti, eh? Watanashuti, eh? Sasa na kule upande mwingine ule upande ambao sipendi hata kusema sana nisije nikapigwa, ule upande kule. Yaani munapendeza. Kwanza sijasikia hata vigelegele juu kisi munapendeza.
Ule upande usungu.
Nikishindwa kusema kuwa munapendeza, nitakuwa nina roho ya kutu. Baba, sitaki kuwa na wivu. Niachilie karoho. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ni kama vile mnalala? Bandugu, hata kwa hii safi tu, kwa hii furaha. Kwa wale wote ambao wanaendelea kufika nyuma, Mungu awabariki. Ninajua kuwa ijapokuwa mvula, lakini watu wanaendelea kufika. Ndio ile ile umoja ambao tuliendelea, tulikuwa tunaimba. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nilishawaambia amena zenu zikingali zinagonga. Mimi itafika kipindi mtu mwenye hasemi amena ananipatia $10
Na mimi watanipa.
kabisa.
Nitakuwa ninasema amena. Ukishindwa kusema amena, ninaangalia tu kukinywa. Haukusema amena $10 na hakuna vya kwenda mbali aseme bwana sinazo hapa. Kwa leo tuko na Cash App, tuko na Zelle, tuko na kama njo World Remit. Bwana utanirushia tu wazo hapa kabisa, kwa sababu kama leo uko hapa ushinde tu kusema amen, uyo uko na deni ya dola zangu 10. Kama nitasema mara 1000 na njoo utazifanya mara 1000. Papa Okisi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo na gonda uko na deni ya dola zangu 5. Ile sio njoo amena, kwa sababu ninajua amena yako.
Tunatafuta ingiza kundi yetu nyingine.
So this is another group, they're going to perform. They are called the African Warriors.
Watacheza nyimbo yetu ya kiasili kabisa.
So they are going to dance one of our traditional song.
Kwa hiyo mko tayari?
Guys, are you ready?
Mko tayari?
Warrior girls, are you ready?
Najua kazi ipo eh? Asante sana.
Tombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Tombele ono e balanga yo balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Kwenu tombele ono e balanga babenu balanga o. Sombele ono e balanga e balanga. Tata tombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Ayi tombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Oh tombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Tombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Tombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Tombele ono e balanga yo balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Kenu tombele ono e balanga babenu balanga o. Sombele ono e balanga e balanga. Tata tombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Ayi tombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Oh tombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Tombele ono Tata yo bandaloje. Ayo bandaloje. Obandaloje. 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 Obandaloje ma. Obandaloje ma. Tata yo bandaloje. Ayo bandaloje. Obandaloje. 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 Obandaloje ma. Obandaloje ma. Tata yo bandaloje. Ayo bandaloje. Obandaloje. Obandaloje. Obandaloje.
Ekwasa wanyaka wa ngombe.
Kana video no.
Jehovah tolobi yo, Kolo Yesu kumama, Chineke daddy mo, daddy, Baba tombo mana yo. Jehovah, we lift your name higher, very, very higher, higher. Oh.
I have so many testimonies. 'Cause what you've done is so good to me, oh. Ngai naza na mingi ya koloba. Kolo makambo saleleki ebele ebele. Ondimi ekulusu, opesi ngai bomoi, okomi avocat na ngai. I go bless you, daddy, oh. Oh, daddy, oh, daddy, oh, thank you, daddy. Daddy, oh, daddy, oh, merci, oh.
Jehovah tolobi yo, Nkolo Yesu kumama, Chineke daddy oh, daddy mo, kumama na yo. Jehovah, we lift your name higher, very, very higher, higher. Oh.
Tozali bayosala ngolu ya koyeba Yesu, yango tomemi liboso ngwende loyembo mpe mabina. Yeah. Totomboli yo Nzambe ya bomoi, mpo lokumu ebonga na yo, kelelo mpe ebonga na yo. Yango toponi tobenga yo wani Nzambi wakwimei wa moi mulenge, olonga Satana, olonga liwa. Na bomoi na ngai elombe kaka yo.
Nzambe ya mbano yembo tomemi liboso ya ngwende no bokonzi. Your throne is higher, your name is higher, Baba oh. Eh, mama na yo. Kolo toyelelo kopesa lokumu. Eh, kumama na yo. Eh.
Fatigué, jusqu'à fatigué. Lelo tozobine, lelo tozosanjola, jusqu'à fatigué, jusqu'à fatigué. Tolembi te tozobine, lelo tozotombola kiti na bokonzi. Jusqu'à fatigué, on va danser jusqu'à l'aube. Tokokende ti tongo, mpona lokumu na Nzambe. Jusqu'à fatigué.
Tutakuwa vile vile na watumishi wa Mungu watawafuatia vile, na wazazi na wengine wote tunafuata.
Like that, the servants of God will also follow them. And the parents, others will follow each other.
Na kabla ya kuchukua chakula,
Before we go get food,
acha tumualike mtumishi Kokis asimame abariki chakula.
welcome to pray for the food.
Funge macho tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hatuwezi kosa kushukuru hii saa na muda Mungu Baba kusimama maeneo haya. Tunakuomba Mungu Baba endelee kubariki kila mtu aliyefika hapa, aliyejitolea kufika hapa, endelee kumbariki katika jina la Yesu. Tunakuomba Mungu Baba, bariki chakula hicho na ubariki waliokitafuta na ubariki wanaokitumia ili kuwajenge kiroho katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi Mrs.
Mrs.
unaweza ukasimama.
Stand up
Unaweza ukasimama pamoja na maprincess na maprince na mwana.
with your prince and princess.
Hallelujah. Jésus, tu es Seigneur. Yes.
Tunashukuru sana. Ninajua kuwa tukingali na muda wa kucheza, lakini vile vile tukumbuke kuwa kila sehemu inakuwa na utaratibu wake. Kufatana na muda, hii sehemu hawataturuhusu tuendelee ikipita saa 12:30. Kwa hiyo tutakuwa tunacheza vile vile, tunaangalia kwenye simu zetu kuangalia muda. Vile vile tunakuwa na moyo wa shukrani kukuwa na mama mkurugenzi wa Wakongomani, Mama Jenny, simama, simama kwa heshima, usimame kabisa. Na wewe ni mama wa mama, siwezi nikaruhusu uondoke bila kutoa neno. Karibu.
Hiyo ni kweli kabisa.
Jambo yetu. Tena tunafurahi sana kuwa hapa leo. Ndoa ni kitu mzuri, ni baraka mjamaa. Félicitations aux mariés. Mungu abalinde, muzeeke pamoja, mzale batoto ba mingi. Hii ndoa iendelee na ikuwe mfano kwa wengine wenzenu wenye abayaoa, wenye abanaolewa, mkwe référence. Na Mungu aendelee kubariki jamaa, bariki watu wote biko hapa. Ni exemple mzuri mu communauté kama ba jeune betu biko nafaa vitu munjia, mnakutana, mnapendana, mnaoana, mtoto mwanaume enda ona jamaa, unamuhonorer bibi yako, ni kitu mzuri. Mungu atubariki wote na bonne fête, merci.
Ninashukuru sana, ninafurahi. Mama, merci sana. Asante sana, nimejifunza mengi kutoka kwako. Na aseme ni mzuri kutembea na watu wenye hekima, na wewe utakuwa na hekima. Amen, amen. Kabla sijamaliza, acha niseme tu hivi kwa wale wote ambao wanaweza taka kujua kuhusu jamii la Wakongomani, milango iko wazi, milango iko wazi. Ni vizuri sana mtu kujitambulisha katika jamii lake ili watu wafahamiane. Vile vile unaweza ukamwona mama mkurugenzi kama tulisema, ama unaweza ukanione, ninatumika kama vile makamu wake. Na tuna watu wengine mahali hapa High Point, tunakuwa na watu Greensboro, na jamaa iko kubwa sana, sio High Point tu, sio Greensboro, iko ni mu Piedmont Triad na surrounding ama na kando kando, yaani Jamestown iko miongoni, tukienda hata karibu za Winston-Salem, Burlington, Asheboro, ni sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kujisalimisha katika jamaa lako, katika mema, katika shida, acha tukue tunaungana mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile tunaona kama vile muda unakimbia, lakini hatutakosa kumwalika mama kama vile familia kwa ajili ya neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Unashinda kusema amina, dola 10 10 zile.
Jamani wote waliyefika, sababu sikuanza mwanzo, acha nisemee hapa, karibuni. Na muda huu sasa ni wakutawanika, nasema mwende na amani ya Yesu. Sasa ndugu zangu, nimeshukuru sana. Nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru. Sababu hii ni Marekani. Alafu mtu kuacha shughuli zake, kuna wengine hivi bado wako kazini, lakini wewe umesema siendi. Acha nifike pale. Alafu mama, hata umefika nyuma, nimeshukuru sana kufika kwako.
Nimesema kama mama hataitika huu mwito wangu, sijui mimi kwa Wakongomani nijiite nani?
Voilà.
Nitasema basi mimi nimegeuka na kwa zangu Mrundi. Sababu nimewekwa hapa na Warundi ndio wamekuja wengi. Kumbe mama na yeye yuko safarini. Asante sana mama kwa kufika. Nimefurahi sana. Tena nimefurahi ndugu, rafiki, wenzangu niseme rafiki, wote wamekuja. Wametaka tuchangie wote pamoja. Tumuage binti yetu. Jamani, nitawapa story kidogo. Leo mimi nina furaha kubwa, yaani kufika siku ya leo.
Siende kwanza. Kwanza ukingali utanipatia madola 10.
Sababu binti huyu kama mnavyomuona yuko hapo ni kama hivyo alivyo. Na hivyo anavyoenda kwenu Greasy Hall. Mama usimwangushe. Mimi nakuaga.
Hatutamwangusha. Hata mwangusha.
Ndio. Sababu yeye ni kama vile alivyo. Kaka baba yake ni kaka yangu wa nyuma yangu, pamoja na mme wa yule wifi yangu ni wa nyuma yangu. Lakini kipindi baba yake amefariki, yeye alikuwa ni mtoto wa miezi 7. Mama yake amefanya naye miaka 2.5 akaolewa sehemu. Mimi nikabaki naye. Kuanzia hiyo miaka hadi leo amefika miaka 20 na mpaka amefika kuolewa. Alafu hapo nimemshukuru Mungu sana. Si rahisi. Mimi mwenyewe sina mme. Kwa hiyo watu wote wanadai kwamba yule amelelewa na malaya hana mme na mtoto naye atakuwa ni hivyo hivyo.
Hiyo ni uongo.
Lakini cha ajabu Mungu amempa neema.
Ehe. Ndio hivyo mama. Mungu kakupanguza machozi.
Mungu amenipanguza machozi, yani kumtegemea Mungu ni kitu cha muhimu sana. Amina. Tunajisifu sana sisi tulionunuliwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sina mengi ya kuongea sababu hata mvua nayo imetuingizia usiku mapema. Sababu usiku wa hii sama unafikaga hadi saa 2 bado mna mwanga. Lakini sasa saa 12 kasoro usiku umeingia. Si umeona usiku mvua ndio imetuingizia usiku. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, narudisha kwa mwanangu.
Tunashukuru sana. Unasikia maneno ya hekima. Very short but very important. Kila mtu amesikia. Wadada, mufate, ukitaka kujua alitembeaje mpaka kafikia hapa, uende ukamuulize. Ni mfano wa kuigwa. Tunapatana, nahitaji kesho tena muniite nikie ninavala suits. Nitacheza. Leo nimecheza nyimbo ya Kibembe, nimecheza leo, nimetoka wa kwanza kucheza, hakuna malinizidia. Bila kumaliza, acha tuulize kungambo ya kanisa vile vile kama kuna neno, baadaye tutakuwa tunafunga. Mwalimu Christian, karibu. Yeah. Naona kila mtu ashafurahi, msosi msosi, eh? Msisahau dola 10 10 zangu. Ninajua kila mtu kwake nitawafata. Na wengine wanatumika kuma chicken, nitawafata. Kila fasi nitaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia kusema tena amen.
Leo ni siku ya furaha sana, tena sana, tena sana, sababu kama vile Wakristo, kama vile watumishi wa Mungu, inakuwaka furaha kuona neno inakuwa kweli. Amen. Biblia inasema Mungu analokotaka batu muvumbi. Mungu anawainua Na wanaikalisha pamoja na kiti na watu wakubwa. Na kweli tunaona ya kwamba hiyo neno ni réalité, hiyo neno ni kweli. Tukiona Mrs. pale Magdalene leo anakuwa mheshimiwa kweli, Mungu apewe sifa kabisa, sababu kweli. Haleluya, asante, asante. Tupigie Yesu mikono tena, mikono, mikono, mikono. Asante, asante, asante. Ya Mungu ilipashwa tufanye hivyo ili hata mbingu ione kwamba kuna furaha. Sisi kama jinsi kanisa tunaweza kusema Mungu aendelee kubariki Magdalene. Wakati alifika, alifikia Moonlight Mission Pentecost Church, na mwenendo wake ndani wa kanisa haukukuwa mbaya, hapana, ulikuwa mzuri, na hadi akaendelea mu kanisa ya Baptist wanaita wa Jean de Dieu, na kule vile vile tukaendelea kusikia ya kwamba anaendelea vizuri, na kwa kumuona tu mavalio, ukiangalia nywele, hakuna mapambo, hakuna vitu ya kujicomplicate, iko ni kusema iko natural jinsi Mungu alimuumba, na hiyo njo Biblia inatuomba wewe usijicomplicate, ujicomplicate kwa kutafuta Mungu, na Mungu yeye peke atatenda kazi yake. Basi ni hiyo tuna gisi Mrs. alisema hapo, mama wetu pale na dada hapa, wadada wengine na wasijana ambao wanamwomba Mungu waendelee kutembea ndani ya uaminifu. Baadaye kama hawaone mkono wa Mungu wakuye waniulize. Amen. Sababu mimi najua Mungu tunayemtumikia. Mimi najua ya kwamba mtu kweli akitembea mwaminifu, Mungu hamwachaki. Mungu anakuwa kwa na surprise, ana surprise. But wewe peke unashangala, unaanza jiuliza ni mimi ama sio mimi. Haleluya. Basi tukianza sema tunaweza fika hata kesho. Kama jinsi mtumishi wa Mungu nimekubariki tena, nyumba yako ibarikiwe, wende wakati utakapoenda, Mungu akubariki, abariki ndoa yako, foyer yako aikalishe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika ndani ya nyumba hiyo, hata mume wako asikie kwamba wewe ni baraka kwake. Milango yake ilikuwa inafunguka, tumeifungula katika jina la Yesu Kristo. Mvula ya baraka imwagike ndani ya nyumba yenu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Muishi baraka kwa baraka, amani kwa amani, ushindi kwa ushindi, sifa kwa sifa, furaha kwa furaha, sababu yeye ni Mungu. Asante, asante na ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Wandugu wapenzi, ninaamini kila mtu anajisikilia. Kuna mizali nasemaka kuwa asiyekuwa na mguu achonge mti, na asiyekuwa na jicho amkope kondoo, na ukiona hauna sikio wendo mkope nguruwe, kwa sababu ana masikio makubwa. Kila mtu amesikia, ijapokuwa ile na mimi nitakuwa na neno la mwisho la kusema. Mungu anafanyaka kila kitu na objectif. Magdalene nimemfamia kupitia roommate wangu, lakini Mungu akabadilisha akaonekana kuwa like my twin sister. Na ninakumbuka muda mwingine wakati alikuwa yuko shule, sometimes alikuwa anataka give up, lakini hata muda mwingine nilikuwa nachukua 2 hours, 3 hours niko na mcomfort kwenye simu, na nilikuwa ninamwambia it will be my pleasure kukuona siku moja unasimama unanivalisha koti.
Na kweli Mike, I don't know what to say. Na act yenye unafanya inaonesha kiukweli kuwa ulikuwa mtu mwenye ulikuwa na haijamaanisha seme uwe tu kaka wa damu, dada wa damu, unaweza ukasaidia mtu. Ndio sababu ni shauri kusema kwa kila mtu, kama unajisikia kusaidia usaidie. Usisaidie kwa sababu huyu ni wa kabila langu tu ama huyu ni mwenzangu wa tunatoka naye Afrika. Kama utasaidia, usaidie kwa sababu sisi wote ni binadamu. Nimerudilia ile neno ya kusema siku nitakufa mimi sitajizika, watu ndio watanizika, na kama nilikuwa ninafanya mabaya sitapata watu wa kunizika, lakini mema ambayo tunatenda hata kupite miaka, ipo siku yale mema tutayavuna. Na ni kwa kila mtu tujitahidi kutenda mema. Dada yangu, umefanya kitu cha ajabu. Ninajua haupendake mapasa, lakini ninarudilia kusema hivi, kwenye utaenda ukanizae ukazae na zawadi. Mungu akupatie mapasa. Na ninaendelea kusema ijapokuwa unaolewa, lakini kumbuka niko kaka yako na nitabaki kuwa kaka yako tu. When you need my help, just tell me. Nitakuwa niko pale. Sitaona kwenye unalia wakati ninajua kuwa msaada uko. Asante sana. Na kwa kumaliza basi, ninaona muda wetu unafika mwisho. Tena niendelee kuwashukuru sana kwa wote ambao wamefika. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwabariki. Na wale wote Mungu awabariki kwa muda wenu. Mungu awabariki hata wale wengine ambao walikubali kujinyima, walikubali kujinyang'anya kwa ajili ya kuonesha upendo wao kwa ajili ya Magdalene. Kwa hiyo Mungu azidishe maradufu. Na nyinyi watoto zenu watakapoolewa, Mungu ashangaze ulimwengu, Mungu ashangaze Marekani gisi leo ameshangaza Marekani. Njoo baraka zangu za mwisho zile. Basi tunaweza tukasimama, na ninajua kweli humu ndani tuna watumishi na wajakazi wa Mungu wengi, ila vile vile hatutakosa. Acha nimuite mama yangu pale aje atufungie kwa maombi. Karibu. Ngwino mama, ngwino usenge, utusengere. Ya murakoze cyane. Imana ibahe imigisha. Imana ibahe imigisha.
Tufunge amaso dusenge. Turagushimiye kandi Uwiteka Imana ikomeye, tuguhaye icyubahiro ko usumba ibyitwa Imana. Tutarabaho wari uzi ko uyu mwanya tuzaba turi hano. Turagushimiye Uwera wa Isiraheli. Uyu mwanya hano habereye byinshi Data. Turasabye ngo amaraso yawe Yesu Kristo atweze, hanyuma Uhoraho wongere utwishimire kugira ngo udukundire Mwami. Ubwo tugiye gutandukana, dutandukane kubw'imibiri, ariko imitima igumane. Kandi Mwami wacu Yesu Kristo, amaraso yawe Yesu Kristo adutwikire twebwe twese. Dusengeye umwana w'umukobwa yatumye Yesu Kristo dukorana, turasabye kugira ngo amaraso yawe Yesu Kristo amutwikire, hama Mwami bize bigende neza byose kugeza ashitse mu nzu iwe, n'imigisha y'ubwoko bwose Yesu uyimugabire. Urakoze, turasubitse ntusubike, twumvise neza bizobandanya. Yesu uze wihesha icyubahiro, byose bizogende neza mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Yesu nanga kausi bapota motema ye soki oyoki loyembo Libala. Yesu nzoka yokaki kolela ya mama oyo, soki omoni azobina, tika abina ngai. Bakota motema ye. Ntango akolela eleki, ekomi ntango akoyemba loyembo mpo na Masiya alongoli soni ya libota ngai. Eiye bapota motema yoyo.
Mesdames et messieurs, voici les mariés. Et que vive les mariés.
Alongolanga na pasi yoyo, nakozonga te. Ah, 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 ah. Alongolanga na soni ayoyo, nakozonga te. Ayoyo. Alongolanga na mpiaka ayaya, zela nakozonga te. Eh, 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 eh. Alongolanga na masumu ayaya, nakozonga te. Eh, eh, eh. Ah, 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 ah. Eh, benga nakozonga te, lukanga nakozonga te, lokanga nakozonga te, yoyo. Eh, eh, silika nakozonga te, benganga nakozonga te, yaka na butu nakozonga te, yoyo. Eh, eh, silika nakozonga te, finganga nakozonga te, loka na yo nakozonga te, yoyo. Toke, tombola, tombola, loué, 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 loué. Ah, soki omoni miracle.
Haleluya! Tuwapatie vigelegele, tuwapatie vigelegele. Basi kwa wakati hii ambayo tunafikia, huyo ni mtoto wetu Magdalena
This time that we are in, that's our daughter, Magdalena
Enala
Enala
Malenga.
Malay.
So kwa hii muda tutampa nafasi, tutumikishe muda kidogo kwa sababu saa zimeyoma, atuletee mpendwa wake, kwa sababu ni yeye ambaye anamjua, sisi hatumjui.
This time we're going to give her time to use a few moments to bring our lover, because she knows him, we don't know him.
So atuoneshe mkwe yetu kabisa, then wakifika hapa pamoja tutaambia la kufuata.
So she can show us our in-law. And then I will let you guys look
Ningelipenda wenye wanahusika na fundi ya mtambo
for those with the music.
wampatie gari atembee ndani, yani kama ni ndege sijui. Haleluya. Wa DJ, wa DJ, wa DJ, come on.
Jehovah tolobi yo. Kolo Yesu kumama. Chineke daddy mo. Baba tomba mana yo. Jehovah, we lift your name higher. Very, very higher.
Sana. Haleluya. Kwa sababu hawajakuwa kwa ajili ya kuwaunganisha, tutaomba
Uyu ni umwanya mwiza rwose wo kubahezagira.
hii sio wakati ya kuwabariki
Ubu si wo mwanya wo kubahezagira,
na hawajakuwa mume na mke.
ntibaraba umugore n'umugabo.
Basi wengine acha turudi kwa nafasi zetu.
Nimusigara musubire ku byicaro byanyu, tuza gusiga n'abantu babiri.
Tunabaki na Rebeka na Isaac peke yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huyu ndo mkwe yetu sasa.
Uyu ni wo mukwe wacu, anapendeza.
Anapendeza. Basi ikiwa mtoto wetu amechagua vizuri, si tumupatie jameni hongera.
Umwana wacu gasa.
Basi kwa sababu ya muda,
Kubera umwanya uraduheze,
muda imetuisha sana. Wale ambao wangeweza kuimba samahani sana.
bajya baririmba turabasaba ikigongo.
Tunafika wakati ya kuweza kuwapatia zawadi yao ili wanapoenda kujiandaa kujenga nyumba yao
Ni umwanya wo kubaha amakado, umwanya bagiye kwitegura kubaka ubuzu bwabo
wapate na kitu ambacho wataanzia hapo.
baronke ikintu bazotangurira.
Na bila kuchelewa sasa, kwa sababu ya muda, najua kanisa imejiandaa, najua wazazi mmejiandaa, nadhani vijana wasichana wenzenu wamejiandaa.
Kubera umwanya wese ngo yakwiteguye, abavyeyi bakwiteguye, ndazi imisore mwakwiteguye, inkumi mwakwiteguye.
Kwa sababu sasa ya muda,
Kubera umwanya
ningeliomba wazazi wa msichana kwanza
keneye abavyeyi
wakaribie hapa.
baze ngaha
Wakimaliza mchungaji na bibi yake nao watafuata.
bahezeze, hanyuma pasiteri n'umugore wiwe,
Wakimaliza kanisa itafuata, then wengine baadaye mtakuja baadaye.
hanyuma isengero ikwirikiye, abandi bakurikire mu nyuma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni furaha jameni.
Ndiyo tunafurahia.
Tumepee Bwana. Ka music tusubiri jamani.
Tuwekee mziki jamani.
Watija siwaone inaonekana.
DJ.
So these are for those given. So this is another group, and they're going to perform, and they are called the African Warriors. Watacheza wimbo
Haleluya. Basi mkubwa wa familia acha tumpatie neno,
Mkuru w'umuryango tuba ijambo,
alafu wamkabidhi kile ambacho wamemwandalia.
hanyuma bamushikirize ibyo bamuteguriye.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo mnavyoona mbele ya uso wenu
Ibyo mubona imbere y'amaso yanyu,
kuna vitu baadhi hivi viko hapa.
naona mambo ni mazuri sana. Anavalishwa na mama yake mzazi. Yeah.
Ni boksi mbili, sahani ni aina tatu ya sahani zile mnazosema sema za hotpot. Sahani zile za mnakaa mnaandaa sababu ya wageni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Na nguo ndio hizo zimepangwa kwenye begi hapo kama vile mlivyoziona, baadhi ya nguo 11. Naona mmeziona. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yakingali hapo mbeleni. Asante.
Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla tuendelee, tunahitaji,
Ndiyo mnaweza kwenda kukaa mogenda kwicara.
mnajua sheria za COVID. Ningehitaji kila mtu kwa kiti yake kwenye alikuwa.
Turabasabye mwicare.
Kama mko tayari nitafunga. Kwa sababu kukitokea shida kwa government itakuwa mimi responsible wa kuuliza maswali na kujibia.
Turabasabye mugende mwicare, ari ibindi bibandanya.
Ningeliomba wa photography ndio wabakie, lakini wengine kwa makiti zenu please. Yaani ikiwa una neno, kama una neno ndo tutakukaribia hapa. Lakini wengine kila mtu na kwenye alikuwa amekaa. Hiyo ndio taratibu. Haleluya. Na samahani, hiyo ni sheria ya government na lazima tuweze kuheshimu. Basi bibi ya mchungaji sijui kama yuko hapa wakati pastor naye anaandaa zawadi kwa niaba ya kanisa. Hayupo?
Turakenera umudamu w'umupasitoro, umukozi.
Ya wakati hiki anakuja, acha tumpokee mchungaji ana zawadi kwa niaba ya kanisa, basi aikabidhi watoto wake. Karibu mzee.
Reka noneho twakire mushumba atange impano y'itorero ayihereze umukobwa wacu. Haleluya, amen.
Amen. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Okay. Amen, amen. Asante, Mungu apate kuwabariki. Amen.
Mungu awabariki sana, ndio zawadi ya kanisa ambayo tunapewa.
Bibi ya mchungaji simuone amepotelea wapi? Bibi ya mchungaji iko wapi? Muingie, muziki sio lazima, ya lazima ni kuingia. Muingie, tutapiga muziki na Mungu. Amen.
The other group,
Wa DJ. Ikiwa kuna wengine mnakaribishwa sana. Mnakaribishwa. Wengine ambao wameandaa zawadi karibuni. Na muziki wa DJ siwaoni. Leo nitawanyang'anya mapointi. Pointi zenu zinaenda, nitawatilia ndani mapointi. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Amen, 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 amen. Mzee anabariki wajukuu wake kweli. Tunawatakia unyumba nzuri, tunawatakia unyumba nzuri. Hey.
Kama mtoto wetu anataka kwenda kujenga unyumba, nataka nimwambie maneno haya mawili. Mtoto wetu tunafurahia sana kabisa. Kuna baadhi ya wengine hawakupata muda wa kufurahia katika kanisa, na mimi nasimama hapa kama baba yake mdogo, nataka nimwambie maneno haya mawili. Unapokuwa kwenye nyumba yako, mume wako akivaa nguo, umkague mzuri, kama suruali imesimama mzuri au shati imesimama mzuri. Kama auangalie hivyo vitu, watataka ni wewe. Ni kumkagua kila kitu, kwanza kiatu mpaka nywele kichwa. Uhakikishe iko iko smart. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema ila nafurahia tena sana. Mungu awabariki sana. Tena sana, mpate mjazwe na kutoka ndani na nje. Haleluya.
Kama kuna mwingine anakaribishwa ambaye ameleta zawadi kwa ajili ya hawa watoto wetu ambao wanaenda kujenga nyumba. Karibu dada Rosa. Mungu akubariki sana. Nadhani mule ndani kuko sheki kubwa sana. Vigelegele, vigelegele, amen. Vigelegele jamani, vigelegele jamani. Kama kuna mwingine anakaribishwa, saa zinaenda, naenda kumaliza. Usiseme naharakisha. Hii ya kuwafanya watu wakati wa vita. Hiyo itamaliza baridi. Ubarikiwe Kristo, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kama kuna mwingine usiseme naharakisha. Wamama, mkuje mbariki watoto wenu. Asante, asante. Asante mcheo Mungu. Asante. Asante, mbariki watoto wetu. Wabariki kweli, wabariki, wabariki. Asante kwa kubariki watoto. Wabariki, wabariki, wabariki sana. Wengine mnakaribishwa saa, naenda kumaliza. Sasa zimekimbia. Watumishi muwe mnajiandaa tuje kuombea watoto wetu baraka. Amen, amen, amen. Shehe, asante sana kwa kubariki ndugu na dada. Kama kuna mwingine yupo? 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 Wasichelewe hivi. Naenda kufunga mlango. Oh, asante mama kubariki watoto wako. Asante kubariki watoto wako. Oh, haleluya. Naenda kufunga mlango. Watumishi hapa, mjongee hapa mbele. Haleluya. Hiyo ni viongozi ambao wameimba pamoja na Magdalena kwa kwaya. Hiyo ni kamati ya vijana. Hiyo ni komite ya vijana kabisa. Kiongozi wa vijana huyo mbele. Huyo mbele kiongozi wa vijana yule. Mliimba naye vizuri sana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Yes. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Asante kwa kubariki nanyi mbarikiwe pia. Biblia inasema wale ambao watakutakia baraka nao wafanye nini? Wabarikiwe pia. So kwa wale wote ambao wamebariki watoto wetu kwa kujenga nyumba kweli, Mungu nanyi awabariki. Amen. Acha kanisa sote tusimame juu. Tunaenda kufanya kitendo ya kuwabariki, na baada ya kanisa kuwabariki, watumishi tutawaomba waingie hapa mbele tuwabariki kupitia maombi. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kufanya hivi, tunasema Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mara ile. Tuko tayari? Kila mtu nataka nimuone. Baraka zako, matamshi yako, ukitamka baraka kwa jina la Yesu watanazipokea. Baraka za uzao, baraka za mazao, baraka kila kitu, wote wanabarikiwa. Amen. 1, 2, 3. Mungu awabariki, mubarikiwe, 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 mubarikiwe. Vigelegele sana. Acha tukae na watumishi mnakaribishwa hapo Mnakaribishwa. Na baraza ya vijana pia tunawahitaji. Komite wa vijana mkaribia hapa mbele, tushirikiane kwa kazi hii. Tenda miujiza. Tenda. Acha mtumishi Bukoka tuongoze kwa maombi.
Uwiteka Imana Data wa twese uri mu ijuru, twongeye kuza imbere y'ubwiza
Neza kandi Imana y'ubutwari, Imana ifite imbaraga.
Baba, tunaomba baraka kwa watumishi wako zinakuwawezesha Baba, wanaanza safari Baba, safari hii wawezeshe kwa jambo lolote Baba, wa msimamizi wao wajulishe Baba, wakwe Baba, wako chini yako Baba.
bwawe, tunari imbere zawe tugushimira ibyiza watugiriye ukaturinda, turacyahumeka umwuka w'abazima, Mwami. Data,
Baba, tunakuomba tembea nao mahali popote waendao Baba, wazidishie Baba, wengine Baba, kujumbe na uleta hapa
umwanya wawe ni ukuri umushinga ntiworoshye, ni urugendo ruremereye.
Baba,
Urugendo rwinshi, weho ibintu maze usaba tukwinginga kugira ngo Data uri ari weho urushaho kububakira,
basohoka umugisha Mwami, bahinduka abanyamahirwe twese, bahinduka abanyamahirwe.
Bizamenyekane ko hari Imana itangaza, bizamenyekane ko hari Imana ikora ibitangaza, bizamenyekane ko
kubakira ngo ntacyo Data Mana idukunda, Uwera usumba byose, aba bantu rero Mwami, ndakwinginze kugira ngo urusheho kubahereza gukomerera mu ijambo ryawe.
Dusabye ubufasha kuri wowe kugira ngo ugaragaze hagati yawe Uwiteka kandi ubagirire neza, babagere kandi ubafashe Mana, bafashe kandi ubakomeze, ubarengere.
Data, ube uwa mbere mu buzima bwabo, ube uwa mbere mu mitungo yabo, ube uwa mbere mu byo barajya barakora byose. Data usumba byose, ubwo bagira amafaranga angana iki badafite Imana biba imfabusa.
Data turagusabye kugira ngo ubabe hafi, ubarinde, ingabo zawe zibagote, Mwuka wawe wera ubagereho kandi ubayobore, kandi imbaraga zawe zikomeze zibagote, kandi Mwuka wawe wera ajye abaganiriza.
Reka rero ube uwa mbere mu byo bakoraho byose, kandi ibyo bakoraho byose Mwami bibe ibyo kuguhesha icyubahiro. Hereza umugisha buri muntu wese witanze muri aka kanya, uwaba yatanze icyo yari afite icyo ari cyo cyose, ibidolari 10, 100, bose ubongera umugisha aho bakuye Data uhakube inshuro.
Mwami Imana Data wa twese, kubakorera, ubagirire neza, kandi imbaraga zawe zikomeye, kandi Mana Data wa twese uzabaha imbaraga zo kukubaha no kugukorera. Mana, uzabarinde gutezuka, bababizerwa biringirwa Mana.
Data uri mu ijuru, ndakwinginze ngo imigisha yawe igumye gusakara mu rugo rwabo, imigisha yawe igumye kubana nabo mu maja no mu maza.
O Data, nukuri reka bagabane n'umugisha uyu munsi, urabafasha imfashanyo y'amasengesho, turaguhamagaye kugira ngo ubiteho Mwami, isengesho ryacu ryakire, maze ubagirire neza muri byose.
Ni ukuri mu byo bakora byose bibe ibyo kuguhesha icyubahiro. Mana idukunda, Uwera usumba byose, ni ukuri uru rugendo batangiye ntirworoshye, ariko bari hamwe nawe nta kizabananira, kuko weho uri Alfa kandi ukaba Omega, itangiriro n'iherezo.
Mana, ubarengere kandi uzabatabare, Mana, uzababe hafi, Mana, uzabashoze. Uwiteka Imana, ni ukuri kuko ari weho urakomeye kandi uri intwari ku rugamba, uzababere ku rugamba kandi uzabarwanirire.
Reka Data muri byose bagire ubwumvikane, bagire kwicara baje baganira, bagire gupanga hamwe, bagire inshuti nziza.
Nuko uzabarengere Mana igihe bazafata gahunda yo Uwiteka Mana, uzabe wabo kandi uzabayobore, uzabunganire rero Mana, kandi Data wa twese uzabahereza ijambo.
Data usumba byose, ziriya ngingo zose twize uyu munsi barusheho kuzihindura ingingo nzima. Nta niho urugo rwabo ruzakomera, nta niho bazaba nka wa mugabo wubatse inzu ye ku rutare, ibibazo byose byaraje biyisukaho, ariko iragumya gukomera.
Mana, turagusabye kandi turagutabaje kugira ngo Uwiteka Imana uzaboneke Mana, bahereze ubwenge kandi ubahereze inama. Mana, ni wowe ukomeye, ntujye ubaramira nijoro sana buri dakika ibyo bazakora byose Mana uzabafashe kugira ngo Uwiteka Mana, turasenze kugira ngo batererane Mana, uzaba bizerwa imbere yawe, bazaba abakozi bawe Mana, uzabarinde gutezuka kandi uzabarinde gusubira inyuma, kandi Data wa twese uzabarinda
Nabo nibakomerera muri wowe nta kizabanyeganyeza, nta kizabakura mu buntu bwawe. Urakoze kuko uri Imana yumva gutakamba k'ubwoko bwawe. Urakoze kuba wumvishije gusenga kwacu. Reka rero Mwami, kuva gusenga ari ukwacu, gusubizwa akaba ari ukwawe. Udusubize nk'uko ushaka, kandi Mwami Imana, mu byo dukora byose bibe ibyo guhesha izina ryawe icyubahiro.
Mana, kandi Data bazaguhesha icyubahiro muri byose, mu izina ryawe uzabarinde guhondobera no gukandagira muri isi, ahubwo Mana ubafashe neza bikomeye mu izina rya Yesu.
Tubigusabye tukwizeye kandi tukwiringire kurabikora mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.
Acha tuombe kanisa nyote kwa ujumla, mkuje huku kwa madhabahu. Tunahitaji picha moja. Msimame. Tunahitaji picha moja ambayo itakuwa kumbusho kwa kanisa.
Niwashukuru wazazi wangu, nimshukuru Mungu kwanza. Nimshukuru Mungu aliyekubali siku kama ya leo kuwa mahali hapo kwa ajili ya kubarikiwa, kwa ajili ya kumwonyesha mpendwa wangu.
Na pili niwashukuru wazazi ambao nimepeleka wito na wakaukubali. Nishukuru kanisa pia kwa kunielewa na kwa kunikubali pia na kwa ushauri wa kupitia ushauri wa pasta. Namshukuru Mungu kwa hilo na Mungu aendelee kutubariki. Na pia nina zawadi kwa ajili yake.
Na nini? Na nini?
Ambia mwenzako surprise. Sawa kabisa. Gini?
Anasema pastor unipe mimi.
Basi je, tuweke muziki. Acha niweke zawadi yangu basi.
N'umudamu we.
Tuna evangeliste huyo mke wake hakupatikana siku ya leo.
Turafiteho n'undi umudamu ntabonetse kuri uwo munsi gwa none.
Tuna shemasi mkubwa Diakoni Auguste yupo wapi? Simuone, ametoka nje. Oh, yuko hapo.
Turafite hano umudiyakoni mukuru w'ibanze ari we n'umudamu we, umudamu warahari.
Mamaye yuko hapo. Tuna mkurugenzi wa mama Isaac, where are you?
Dufite umubyeyi ukuriye ababyeyi bose hano, nawe ahagaze hariya, naze hano imbere.
Oh, ndio ule, ndio ule, ndio ule. Tuna chef de chorale wa vijana
Dufite umuyobozi w'urubyiruko kwa ya master,
ambaye anaongoza hawa vijana ambao mmeona kwa wenye walikuwa wanacheza hapa.
bariya mwabonye barimo bari guceza hano,
Sasa Joel, simama juu.
na ni we witwa Joel.
Tuna katibu mkuu
Dufite undi mukuru
Irakoze Mireye, naye kesho kutwa mtondo mtondogo tutakuwa kwa natabiri kwa jina la Yesu, naye angali kijana.
nawe umurongozi w'umukozi tena
Joel naye angali kijana.
ibi mu minsi iri imbere uko turabyizeye mu izina rya Yesu Kristo.
Tunatabiri kwa jina la Yesu mambo kesho itakuwa vizuri. Haleluya. Na watumishi wengine ni tuko wengi.
N'abandi bakozi barahari.
Ikiwa umekuwa na swali kwa kanisa hili,
Nimba waba wari ufite ikibazo ku itorero rino,
ikiwa unaweza kuwa una mawazo fulani ambayo inaweza kusaidia kuendelesha kazi ya Bwana,
ufite ukuntu waza kunganira inama,
ikiwa una ombi fulani
niba se ufite icyifuzo runaka
ndani ya hao watumishi ambao umetuona,
hagati muri abo bakozi mubonye,
contact mtu yeyote,
uwo ari we wese wabimenyesha, ubutumwa bwawe bwamaze kugera mu rusengero, kandi uzayambwa, kandi Imana izagufasha.
ujumbe itakuwa imefika kanisani na utasaidiwa na Mungu atakubariki pia. Basi acha tusimame juu sote tuombe maombi ya kufunga ibada.
Reka twese no duhagurukire icyarimwe kugira ngo dusenge amasengesho yo kurangiza iteraniro.
Na tunawashukuru sana tena sana.
Kandi turashimye cyane cyane
So kwa wale ambao ni mara ya kwanza
kuri ba bandi baje rw'ibanze hano, turararikiye no kuzaza n'uwundi munsi.
wanakaribishwa hata siku nyingine.
Aha ni mu rugo rwa data.
Acha tuombe mwalimu atubariki na maombi.
Reka dusabe mwarimu abe ari we ufunga n'amasengesho.
Baba, uko mwema, unaenea, unatosha, wewe ni yote katika yote. Muda na wakati kama huu Bwana ulikuwa pamoja nasi tulipoanza, na sasa tumefika ukingoni. Tunaomba baraka zako zitutamie popote tuendapo na popote tutakapokutana. Katika Yesu Kristo tunaomba maombi haya yapate kibali mbele ya uso wetu. Tazama Bwana, kwa kutoka hapa kujielekeza manyumbani, tunatembea katika vyombo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunaomba mikono mikuu iwe ya kwako na iboreshe katika barabara. Wadereva wanaotembeza gari watembeze katika himaya yako, mkono wako ulio hodari ututangulie. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, kadiri ya mapenzi yako. Tukiomba na kuamini tunasema amen.